Mr. Speaker, kwa hii dakika umenipatia. And kwa wale watu hawanijui, nimetoka Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso Sub County. Wananiita Khalwale, jina ya mbunge. Mr. Speaker, uniruhusu nijibu mbunge ametoka hapa, a very good friend of mine anaitwa Honorable Junior, na ametoroka, ni kama alijua nitapata nafasi ya kuongea. Junior ametuambia rais wa Kenya leo amesema akiwa Kisumu ya kwamba kuanzia kesho wezi wote wa mali ya umma watashikwa. And I want to ask the president, wewe unajua mwizi na unangojea kushika yeye kesho? Bunge power. Mwizi anapelekwa masaa ya kushikwa. Shika mwizi saa hii kama unamjua, unangojea kesho kufanya nini? Na tunataka kupea wezi wezi. Saa ingine wale anajua, sio wale tunajua. So tumeongezea wale tunajua. Bunge power.
Hey.
Bunge power.
Wow.
Mwizi number 1. Former Uasin Gishu governor anaitwa Jackson Mandago. Aliibia watoto pesa yao huko akiwadanganya kwamba anawapeleka shule Finland. Sio mnajua? Mheshimiwa Ruto, shika Mandago leo usiku. Sio kesho. Huyo ni mwizi number 1. Tuongeze mwingine. Mwizi number 2, Aden Duale, CS wa Health. 24 billion imepotea. Nasikia hata hospitali zingine zinaitwa Mukuru, sijui Referral Hospital. Pesa zimeenda huko na hakuna. Duale leo alale Kamiti. Mheshimiwa Rais, bunge power. Mdogo wake ni kazi yake Duale. Yeye ndiye amerejista ile hospitali imekula pesa mingi sana ya SHA. Mheshimiwa Rais, hao watu wawili wakilala mahali mzuri sana, mmoja alale Shimo la Tewa Mombasa, na mwingine alale Kamiti. Bunge power.
Power.
Nimesikia mkiongelelea the institution, the independent of the three institutions, the judiciary, the legislature and the executive. Mr. Speaker, these three institutions, hakuna, the only one which is independent ni ile inaongozwa na rais, inaongozwa na rais inaitwa executive. Hizo zingine zote ni watoto wake wa nursery. Wakiambiwa ka ke ki, hata kama rais amekosea wanasema ka ke ki.
Oh.
So hizo ni takataka, zivunjwe tuweke vitu zingine. Bunge power.
Hey.
Junior, umetuambia hapa ati tukiendelea kutengeneza mambo ya Embakasi South tungojee after 2027 ndio tupange mambo ya nchi yetu. My friend, na hii wizi inaendelea saa hii. Sisi tungojee ati after 2027 tupange. Nyinyi mko tayari? 2027 tunafagia, tunaweka uongozi mpya. Na usitudanganye hapa ukituambia ati sijui William Ruto hajaiba pesa. Unaona nimepewa 1000 hapa, nikimaliza kuongea nichukue. William, nimesikia akitaja Biblia.
Yes. Unajua hiyo pesa ulipewa uende ununue nayo githeri, usijaribu kutembesha kwa nini tafadhali. Enda kule githeri na uende.
Hiyo pesa nunua githeri. Wale watu wa one time hata ukiwapea pesa 2027 tarehe 8 mwezi wa 8 saa 2 mtakuwa shughuli mapema kabla ya saa 2. Nilikuwa ninasema Junior amequote Biblia hapa. Unajua kama kuna serikali inajua Biblia ni hii inaongozwa na William Ruto. This government knows Bible, but the real revelation ya Bible they don't know. Nataka nikugusie Kings Junior, a very good friend of mine. Elisha alitembea town fulani. Enda usome Second Kings chapter 6. Na watu wa hiyo town wakamwambia, mheshimiwa, hii town yetu ni nzuri, hata usihubiri hapa, kazi iko, economy iko, kila kitu iko sawa. The only problem ya hii town yetu ni mazao. Chochote tukipanda huwa kinatoka mapooza. Watu kama hawa ndio waliambia Elisha. Elisha hakutafuta Shida ingine, hata hakuhubiri, aliwauliza, okay, where is the source of water ya hapa? Aliitisha tu sufuria, akachukua maji na chumvi na akatafuta the source of water, because the only problem with that town ni mahali chemichemi ya maji inatoka, akatibu. Sasa the source of this problem that we are facing this land now is none other than William Samoei Ruto. Na tunaenda kutoa bunge power. Tuwezi hangaika tukijua shida iko wapi. Ukituambia tugusa gusa Mawathe hapa. Sasa kama Mawathe mnajua ameiba na Mawathe ni mbunge ya Embakasi South, si mshike Mawathe. Sasa gazeti ya leo rais ameenda kanisa kusema ati help us to fight corruption. How? How will church help the president to fight the corruption? Kanisa iko na askari. Kanisa ni ACC.
Yes.
Kanisa ni JCC.
Yes.
We can't.
Kuna swali hapa tafadhali.
Uliza.
Mnasema mnaenda kumtoa. Mko tayari? Mko tayari? Mtatumia mbinu gani? Tueleze hapo.
Unaona mtu miaka kuliko mimi na ajui vile rais anatoleangwa. Bunge power. Bunge power. Yaani huyu mpaka wa leo na hii miaka hajui jinsi ya kutoa rais wa nchi. My friend is only by voting. Bunge power. Si mtapiga piga kura. Tutoeni mtu. Uko na jibu? Nataka kuongezea? So Mheshimiwa Rais, wacha kusumbua makanisa ukiwaambia wakusaidie kufight corruption. There is no way we are the pastors we can help you. As far as wewe ushawahi fisi ana complain watoto wa fisi wameenda kuchunga ng'ombe na wameleta ng'ombe nusu. Bunge power. Unaanza sikiza hiyo fisi. So I don't know how Ruto can complain about corruption. Na tunataka kujua if at all the president means well for this country, tuambie pesa ya Kimwarer na Arror ambayo ilikuwa wakati wewe ulikuwa deputy na ukatoka vizuri. And I like President Ruto. He is good in coming out publicly and pronounce. He said the only questionable money by that time was 7 billion. Where is that money, Mr. President? Wale watu walikuwa wametaja kwa hiyo scandal wote, after wewe kukuwa rais uliwaondolea ukaweka Masias, and today you are telling us you are ready to fight corruption. Kenyans are not fools. Are you fools? Nyinyi ni wajinga. So hiyo ndio ujumbe na sitaki kuendelea mbele ya hapo. I want to tell the whole regime ya Kenya Kwanza led by that guy mwenye anataka kuja kuongea. My friend, hii masiku imebaki ni kidogo, mbweka mbwekeni tunawatoa. Thank you, Mr. Speaker.